Mheshimiwa Katibu Mkuu, sisi Wizara ya Mambo ya Ndani kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri tumejipanga sana kuhakikisha kwamba tunaimarisha ulinzi na usalama wa raia na mali zao. Na sambamba na hilo, Mheshimiwa Katibu Mkuu, serikali inafahamu sana umuhimu wa vitambulisho vya taifa kwa sababu vinatumika katika huduma mbalimbali hapa nchini. Na Mheshimiwa Katibu Mkuu, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa CCM, alitoa fedha bilioni 42 na milioni 500 kuhakikisha kwamba tunazalisha vitambulisho vya taifa vya kutosha na kusambazwa nchi nzima. Mheshimiwa Katibu Mkuu, na kuanza mwezi Oktoba mwaka jana zoezi la uzalishaji limeanza na usambazaji unakwenda vizuri sana. Sasa Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa changamoto iliyotolewa na mbunge wa jimbo hili Mheshimiwa Kikoyo, naomba nichukue nafasi hii kuzielekeza taasisi mbili. Moja, idara ya uhamiaji.
Shikamoo.
Hakikisheni mnapoletewa nyaraka za wananchi kwa ajili ya kuzihakiki, ongezeni kasi, hakikisheni mnamaliza mchakato mapema ili wenzenu wa NIDA waende kutoa vitambulisho vya taifa.
Salama, niko kwenye mkutano lakini ndio.
Jambo la pili, namwelekeza afisa NIDA wa mkoa na wa wilaya Muleba, hakikisheni mnasambaza vitambulisho vilivyotolewa tayari, kwa sababu taarifa nilizonazo kuna vitambulisho 78,766 viko kwenye ofisi za kata na vijiji.
Sawa.
Simamieni, hakikisheni wananchi wanapata vitambulisho vya taifa kwa ajili ya matumizi mbalimbali kama nilivyosema hapo awali. Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa kusisitiza kwamba NIDA pamoja na uhamiaji shirikianeni. Ninyi ni vyombo tulivyoviamini, mko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani, hakikisheni mnashirikiana ili kutoa huduma bora kwa wananchi wa Muleba na mkoa mzima wa Kagera.